Kindaki wa klabu ya Young African, na hapa yupo kwenye senta yake. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Hatujambo, kwema kabisa.
Wema, mi sio eti kindakindaki eti mimi ni mwanachama.
Mwanachama kabisa ambaye yuko hai kabisa, mwanachama hai.
Mwanachama hai.
Sawa, sisi tuna maswali mengi sana kuelekea katika mchezo ambao Yanga leo anamkaribisha mtani wake Simba. Unaochukuliaje mchezo na umejipamba, umejipula kwa ajili ya mchezo huu?
Ukiniona nimevaa jezi na nimependeza, basi ujue hapo lazima Simba hape.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba leo namuua goli 2. Ndani humo namuua Simba goli 2, hana jeuri ya kunifunga. Hasira zangu zote naenda kumalizia leo Simba.
Imetengenezeka vipi hii kisaikolojia kwamba wengi ambao mashabiki wa Yanga wako tayari tu kumfunga Simba ili mradi kutengeneza hali nzuri katika klabu yao? Unadhani kwamba Simba akitoka na matokeo mazuri katika mchezo huu itawaafect vipi mashabiki wa Yanga na wachezaji wa Yanga pia?
Simba hawezi kufunga.
Ndio.
Na kukatalia kusema eti Simba anaweza kufunga kumfunga Yanga, hawezi kufunga.
Kwa historia ambayo uliokuwa nayo katika michezo hii ya hapa kwa Mkapa kati ya Simba na Yanga, unadhani kwamba ni mchezo ambao unatabirika sana? Sababu wengi wanasema kwamba michezo hii pindi inavyokuwa inakutanisha hizi timu mbili, matokeo yake yanakuwa si ya kusema kwamba leo Simba anafungwa au Yanga anafungwa. Na ukiangalia leo mfano mzuri tu tumeona mapema kabisa Manyunyu tayari yashafanya mambo yake, na dalili hiyo tunaijua ya upande gani. Unaizungumziaje hili?
Simba na Yanga anavyocheza, ukiona mvua imenyesha toka asubuhi mpaka jioni, mpaka timu inaanza inaingia uwanjani ndio inakuja kukatika, ndivyo ninavyojua kama Simba anakuwa anafunga.
Kwa hivyo kwa hii mvua matone tu haya hamna jambo kabisa.
Hamna kitu chochote. Mimi ninavyojua Simba anavyotaka kumfunga Yanga, inanyesha mvua kuanzia usiku mpaka asubuhi, mpaka wakati timu zinaingia ndani ndio mvua inakatika.
Ndio.
Sasa mvua hiyo imenyesha, mbona jua linawaka?
Lakini kuna ule usemi kwamba iwe mvua iwe jua, kwamba nyinyi ushindi ni lazima, lazima mtengeneze ushindi. Leo imenyesha mvua na sasa hivi tunalo jua. Tuzungumzie hii hali. Je, matokeo ambayo yale mlikuwa mnazungumzia iwe mvua iwe jua ndio kitu ambacho tunaenda kukiona?
Nakwambiaje, mimi leo nafunga goli 2 naondoka na pointi 3.
Sawa, mpe faida mtazamaji sasa hivi. Ni mchezaji gani ambaye unambashiria katika hayo magoli mawili anaenda kufunga goli la kwanza na goli la pili?
Goli la kwanza atafunga Fiston Mayele, ndio maana nimevaa bendera yake.
Ndio.
Goli la pili ataenda kufunga Faisal Toto kama hajafunga, lakini Mtanzania yoyote lazima afunge.
Tanzania yote?
Lazima afunge.
Sawa. Tuzungumzie sasa upande wa Simba. Simba wao unawaangalia vipi? Haya magoli mmezungumzia ya kwenu. Kuna mtu kule anaitwa Moses Phiri. Sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa katika hali nyingine kabisa ya kisoka. Unazungumziaje katika huyo mchezaji, mtamkabili vipi?
Pili ana nguvu ya kumfunga Yanga.
Ana nguvu?
Ya kumfunga Yanga.
Kweli?
Angekuwa nje ya Simba angefunga Yanga, lakini ameingia kwenye Simba hawezi kumfunga Yanga.
Maana yake Phiri ajihesabie kwamba kumfunga Yanga ni ndoto ambayo haitoweza kuja kutokea.
Yaani angemfunga Yanga, angekuwa kwenye timu yoyote angemfunga Yanga, lakini sio kwenye Simba amfunge Yanga.
Ndio.
Ana jeuri.
Kweli?
Nakwambia mimi kama mtu mzima na naijua Yanga.
Maana yake tunazungumza baada ya mechi tutakufuata tena tukuulize inakuwaje.
Mtanikuta VIPB unavyoingia tu pale ndo nakuwa natandika jezi. Nitafute maeneo yale.
Sawa.
Kwa miaka hivi karibuni washabiki wa Yanga mmekuwa mna kelele sana. Hivi kitu gani ambacho kinawapa jeuri hii?
Kwa mwaka
Kwa miaka hivi karibuni kuanzia msimu uliopita na msimu huu mashabiki wa Yanga mnakuwa mna kelele nyingi sana.
si kelele hatuna, ila Simba ndo ana kelele.
Si ndio mna kelele?
Simba ndo ana kelele, sisi tuna kelele sisi.
Ulianzisha hiyo jua iwe mvua, mwisho wa siku yakawageukia.
Hiyo ni mpira, kwenye mpira vitu kama hivyo vipo na usemaji upo. Mbona ile anasema mtani yeye utajua hujui, mbona hapa kanipa pointi 4?
Wanasema kwamba
Na kuulizaje bado hujanijibu. Sasa mtani wewe utajua hujui. Nimechukua pointi 4 kwake. Mara kwanza nimechukua pointi 1, mara pili nimechukua pointi 3. Mbona hujaenda kuuliza? Sema mbona mnasema mtani utajua hujui, alafu unampa Yanga pointi 4.
Kwa hivyo unataka kutuaminisha kwamba Simba wanajua kuongea lakini matendo hawana.
Wanasema mtani utajua hujui. Nimetoa kare draw mara ya kwanza. Mara ya pili nimechukua pointi 3. Pointi 4 kwake. Sasa utajua hujui mimi yeye.
Sawa. Sasa hivi sasa Simba ni wa kimataifa. Yanga wamerudi nyumbani ambapo wana mchezo wao ambapo wanaenda kucheza katika kombe la shirikisho na yule Mtunisia. Tuzungumzie kwa uchache. Leo hii mnaenda kwenda kujiheshimisha kwamba nyinyi ni wa kimataifa, lakini ilitokea tu mchezo kama bahati mbaya.
Naomba niulize kitu kimoja mtangazaji. Nadhani wewe kwenye mpira bado ni mtoto.
Ndio.
Nikisema kwenye mpira bado ni mtoto kitu kimoja.
Ndio.
Simba klabu bingwa alitolewa na Makirikiri.
Ndio.
Akarudi kwenye shirikisho, akafika nusu finali.
Ndio.
Hajawahi kwenye klabu bingwa akafika nusu finali, hajawahi kutokea.
Lakini
Je, unakubaliana na mimi? Kwa hivyo kama Yanga akatolewa huko, si bado tuna mechi?
nakubaliana.
Yes, ametolewa na Makirikiri, akafanya hivyo, alitolewa na kina Miquissone mpaka anamchukua Miquissone kumtoa nani, kutoa Msumbiji, si waliwatoa kwenye klabu bingwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unaona maajabu gani kwenye Yanga?
Kuna usemi ambao moja ya
Hujanijibu. Unaona ajabu gani kwenye Yanga wakati Simba katolewa na kina Miquissone mpaka wanamchukua Miquissone ametolewa, mpaka wanaenda nani, Makirikiri amewatoa.
maana ndio.
Wameenda na wenyewe shirikisho ndio wamefika nusu finali. Kwa hivyo naona ajabu gani kwenye Yanga?
Kuna moja ya msemo ambao unasemekana sana, ndio maana ya kukuuliza hivi. Inasemekana kwamba Simba alipotoka katika klabu bingwa, ilisemekana hivyo na inasemekana hivyo hadi clip zipo kwamba Simba walitoka katika ligi la kushindana wakaja ligi la watoto. Hiyo huo usemi unaokumbuka kwamba shirikisho sio kombe ambalo la kusema kwamba unatumia nguvu nyingi kwenda, ni kombe ambalo la watoto wadogo.
Hayo unaniambia wewe sasa.
Ulikuwa hujawahi kusikia?
Sijawahi kusikia. Unaweza kuletea clip yake?
Clip ipo.
Nionyeshe hiyo clip.
Mama Manje, kwa miaka hivi karibuni kuanzia mwaka 2019 tumeweza kuona kwamba Simba na Yanga wamekutana mara 8. Kati ya hizo 8 mara 4 wamesuluhu, mara 3 Yanga ameshinda, mara 1 Simba ameshinda. Unahisi kitu gani ambacho Simba mmewazidi mpaka mmewashinda mara 3 zaidi ya wao?
Tuko juu zaidi.
Kwa kipi?
Wachezaji wetu wako juu zaidi, uweze kufanisha na wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba ni wa kuokota okota tu. Ni watu ambao wameokota okota tu mitaani. Mimi nimevunja mikataba na wachezaji wangu, nimevunja mikataba, lakini yeye ameenda ameokota okota tu wachezaji. Ni vitu viwili tofauti. Umenielewa? Mimi nina wachezaji bora zaidi kuliko wachezaji wa Simba.
Sasa
Nadhani hata yule mzee nani yule anasema nampenda Mayele kutetema, nani yule wa Mchachu aliongelea hicho kitu, asema yani Yanga wako juu zaidi. Hata ukija mzee nani yule aliyosema lazima Simba na Yanga wanavyokutana lazima uingie kiakili. Mzee nani yule alizungumza wa Simba? Mimi unajua watu wa Simba siwajui sana. Mzee nani yule akasemaje, Simba unapoenda kwa Yanga lazima mheshimu. Mimi nawaheshimu mpaka wazee. Nani alizungumza vile yule? Kwa hivyo moja kwa moja anaijua kama Yanga ikoje na Simba ikoje.
Watu wanasema Yanga mnaongoza kwa kamati, imekaaje hii?
Mimi hiyo kamati sielewi.
Ni mabingwa kupita milango ya nyuma.
Mimi nakwambiaje, mimi sielewi. Simba mimi najua alikuwa ananunua kupita kwangu, ananunua wachezaji wangu wa zamani. Sasa hivi sina duka hata moja.
Lakini siku ya leo mnaweza mkapita mlango wa nyuma kama mchamusha.
Mimi nakwambiaje, sijawahi hata siku moja kununua kwa Simba. Napita kwa nani sasa? Mimi sina mazoea na watu wa Simba ila
Namaanisha wachezaji wa Yanga wakiingia uwanjani wanazunguka mlango wa nyuma, kwa maana kwamba kuna sehemu walishaenda wakachungulia, wakaambiwa mnapoenda kukutana na watu wazito piteni nyuma.
sasa mimi ukiniambia hivyo niulize habari za kwenye jezi. Huko ndani huko ni vitu vya masuala ya ndani kabisa, siwezi kujua kama wanapita mlango wa nyuma au wa mbele. Hivyo vitu ni viwili tofauti. Mimi niulize habari za jezi sasa.
sawa, neno moja kwa mashabiki wenzako wa Yanga, lakini pia vile vile wanachama ambao sasa hivi wanakutazama, neno moja.
Mimi nataka niwaambie wanachama na wapenzi wa Yanga na wale ambao wako majumbani, mimi leo nashinda, natoka na pointi 3 na magoli mawili.
Pointi 3 una magoli moja ambayo tumesema ni huyu Mayele atatetema, na la pili.
Mawili. Mtanzania yoyote au mtu yoyote wa nje.
Asante sana.